Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru la pili katika mwaka 2023. Na leo niko mbele yako na Subaru Forester, gari ya vijana. Niko mbele yako kuweza kukuelezea baadhi ya features ambazo ziko so sensitive katika Subaru Forester. Wateja wengi wamekuwa wanauliza, je, Subaru ipi ni nzuri? Ninunue Subaru yenye turbo au ninunue Subaru ambayo haina turbo? So leo niko mbele yako kuweza kukuelezea turbo ni nini, kazi ya turbo katika gari ni nini, lakini pia nitakuongezea pointi ya ziada tuweze kukuelezea kitu ambacho kinaitwa cruise control kinafanya kazi gani katika gari na faida yake ni ipi, na gari yenye cruise control inakuwa ina sifa gani. Mtazamaji, sisi ni waagizaji wa magari kutoka Japani, Dubai pamoja na Singapore. So wewe ambaye unatutazama, unapohitaji kununua gari yoyote, please tumia mawasiliano yetu hapo chini tuweze kukuagizia gari yoyote ambayo unayohitaji kwa specification zozote. Hii ambayo unaiona hapa ni Subaru Forester ya mwaka 2011. Otherwise, karibu darasani. Watazamaji wangu, naomba tuanze na kitu ambacho kinaitwa cruise control. Cruise control ni mfumo wa kikompyuta wa gari za kisasa ambao unauwezesha gari iweze kujiendesha yenyewe pasipo dereva kukanyaga mafuta inapokuwa imefikia spidi fulani. Naomba nikuelezee zaidi. Kwa mfano, wewe unasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Unapokuwa umefika kule katika highway, maanake unaweza kuwa unatembea na spidi ya 60, 70, 80, lakini bado umekanyaga mafuta ya gari yako. So gari inapokuwa ina mfumo wa cruise control, maanake unaweza ukaiseti cruise control yako kwamba inapofika spidi ya 60 gari inaanza kujiendesha yenyewe. Kwa hiyo dereva unakuwa huna haja ya kukanyaga mafuta, lakini kazi yako inakuwa ni kuweza kucontrol usukani pamoja na breki. Hiyo ndo kazi ya cruise control, lakini inafanya kazi ukiwa umeweka active na lakini pia ukiwa umekwisha kuiseti katika spidi fulani. Hiyo ndio cruise control. Na tukiachana na cruise control, kuna kitu ambacho kinaitwa adaptive cruise control. Sasa hii ni feature ya kisasa zaidi ya cruise control. Hawa watengenezaji wa magari walianza kuja na feature ambayo inaitwa cruise control, lakini baadaye kutokana na changamoto mbili tatu wakaja wakaiboresha ikawa inaitwa adaptive cruise control. So hii gari tulionayo haina adaptive cruise control, hii ina cruise control ya kawaida. Lakini pia hii adaptive cruise control hii yenyewe ni mfumo wa kikompyuta ambao sasa gari inakuja inakuwa ina sensa mbele kule, inakuwa ina sensa ambayo inakuwa ina detect distance kutoka gari hii na object iliyoko mbele au gari iliyoko mbele. Sasa ufanyaji kazi wake unatofautiana kidogo tu. Cruise control ili uweze kuitumia, manake unaiseti, unabonyeza cruise. Ukishabonyeza cruise, manake una seti kuanzia spidi fulani, na mara nyingi gari nyingi huwa zinaanzia spidi ya 50 kwenda juu. So unapokuwa umeiseti labda spidi ya 50 cruise control iwe active, so gari yako inapofika spidi ya 50 inakuwa active. Kwa hiyo hata ukitoa mguu kwenye mafuta gari inaendelea kuaccelerate. Lakini gari inapokuwa ina adaptive cruise control, unakuwa una set distance kwamba mimi ninavyokuwa naendesha gari yangu, lakini object iliyoko mbele tusiwe tumekaribiana kwa umbali fulani. Unapokuwa umeiseti ile pale, kwa hiyo ile adaptive cruise control inakuwa ina sense kitu kilichoko mbele au gari iliyoko mbele. So unapokuwa umekikaribia kile kitu, yenyewe inakuwa inapunguza spidi. Na kwa mfano sasa umeiseti adaptive cruise control alafu mpo barabarani, umeifikia gari fulani, ikisha sense tu ile distance imekaribia, manake yenyewe automatic inapunguza spidi pasipo wewe kukanyaga breki, na ile gari ya mbele ikiongeza spidi ikienda mbali zaidi, yenyewe tena inajiongeza. Hiyo ndio adaptive cruise control ambayo ni feature ya kisasa zaidi ukiachana na hii cruise control. So ngoja tukuoneshe cruise control inasetiwa vipi katika gari. Sasa watazamaji wangu, hapa tumekwisha kuwasha gari yetu, na kama ambavyo unaona button za kuseti cruise control ni button hizi hapa. Hapa kuna button nne. Button ya kwanza ndiyo ya kuactivate cruise control na kudeactivate. Button ya pili ni ya kuset. Button hii hapa ni ya kuset kuongeza, hii hapa ni ya kuseti kupunguza, na hii hapa ni ya kucancel. Sasa hizi namna ya kuzifanya, unachoanza kwanza una set cruise. Ukisha set cruise hapa, manake huku inakuwa inawaka kwamba cruise iko active. Alafu unaanza kuseti kwamba unataka iwe katika spidi ngapi. Kwa hiyo sasa ukishaanza kuweka katika spidi ngapi, manake huwa inaanzia katika spidi ya, kwa mfano hizi Subaru nyingi zinaanzia katika spidi ya 50, na ili uweze kuiset unatakiwa katika uwe movement kwamba gari imeshafikia spidi ya 50. Kwa hiyo unabonyeza hapo, unaanza kuseti.
Ukisha seti katika spidi yako ya 50 na wewe ukiwa katika spidi ya 50, maanake gari inaanza kuwa inaweza kujitembeza yenyewe.
Kwa hiyo hapa gari inaweza ikajiendesha yenyewe pasipo mimi kukanyaga mafuta. Tuko barabarani, kwa gari ina maintain speed yenyewe. Tuko na pedo hapa. Hapa gari inaenda yenyewe, hatukanyagi mafuta na gari ime maintain ile ile speed na tuko barabarani. Ukitaka kuicancel unabonyeza cancel hapa au unabonyeza unakanyaga brake tu inakuwa imetoka.
Naomba nielezee kwa undani zaidi jinsi ambavyo unaiactivate na kuideactivate hii cruise control, au ambapo unakuwa unakutana na tatizo unaweza ukaitoa vipi cruise control na kuweza kuirudisha, kwa sababu hii hapa tu ni cruise control ya kawaida, sio ile adaptive cruise control. Kwa hiyo tuassume kwamba umeshawasha cruise control yako kuanzia spidi 60 inakuwa iko active na uko zako barabarani unaendesha gari yako na cruise control iko active, kwa gari inajiendesha yenyewe, wewe una control brake pamoja na nini, pamoja na usukani. So umekutana na changamoto, labda kuna mtu amekuchomekea gari kwa bahati mbaya. Anapokuwa amekuchomekea gari kwa bahati mbaya, hii cruise control ya gari hii hapa yenyewe haisense kwamba kuna gari limekuja mbele yake, maanake yenyewe inaendelea na ile ile speed. So unachofanya wewe ni unabonyeza cancel. Ukibonyeza tu cancel, maanake yenyewe ina detect kwamba hapa kuna emergency imetokea, inanibidi mimi nijitoe, kwa sababu huu ni mfumo wa kompyuta wa hii gari. So ukibonyeza cancel inatoka. Au ukiona kubonyeza cancel ni swala kubwa sana kwako au ni gumu, ukikanyaga tu brake, maanake yenyewe inajitoa automatic. Kwa hiyo kama ni gari imekuchomekea, maanake cruise control pale inakuwa imeslip. So ile gari labda imeshaondoka iko mbali, unataka kurudi tena katika cruise control yako, huna haja ya wewe tena kwamba ubonyeze uanze kuseti cruise control. Unabonyeza tu hapa ambapo pameandikwa resume. Kwa hiyo ukibonyeza ambapo pameandikwa resume, maanake cruise control yenyewe inarudi katika ile speed ya mwisho ambayo wewe ulikuwa umeshaiwekea ianze kufanya kazi. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kuweza kuicontrol cruise control. Lakini katika zile gari ambazo zina adaptive cruise control, manake ikitokea tu object imeingia mbele yako pale kutokana na distance ambayo wewe umeipanga, so ikiwa katika ile range ya distance ambayo wewe umeiweka, manake yenyewe automatic inapunguza speed. So hiyo ni tofauti ya cruise control pamoja na adaptive cruise control. Lakini gari yenye cruise control ina faida sana kwa madereva ambao wanasafiri masafa marefu, kwa sababu sisi madereva tunajua unaweza kuwa unaendesha gari na kwa kipindi miguu inachoka, unatamani angalau miguu relax. Unatoka hapa Dar unaenda Mwanza, unatoka Dar unaenda Dodoma, ni safari ndefu. Kwa hiyo unapokuwa na cruise control na barabara haina magari mengi, yote magari ni yamenyoosha, ndio utakapoona faida ya cruise control. Lakini kwa uendeshaji wa humu mjini mjini inaweza isikupe matokeo mazuri sana.